Baba mzazi wa mtoto mwenye ualbino Asimwe Novat, paroko msaidizi wa parokia ya Bugandika Elpidius Rwegoshora na Desideli Evaristi ambaye ni mganga wa jadi ni miongoni mwa watu wanaoshikiliwa na polisi mkoani Kagera kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya mtoto mwenye ualbino wa umri wa miaka 2.5. Taarifa ya polisi imesema watuhumiwa hao walieleza namna walivyoshiriki katika tukio la mauaji ya mtoto Asimwe, tukio lililotokea mkoani humo. Lakini polisi imesema kwa kushirikiana na raia walifanya msako mkali hadi usiku wa kuamkia Jumatano Juni 19 na kuwakamata watuhumiwa 9 wakiwa na viungo vinavyodhaniwa kuwa vya mtoto huyo wakiwa wamevihifadhi katika vifungashio vya plastiki wakitafuta mteja. Taarifa ya polisi inasema paroko msaidizi Elpidius Rwegoshora anadaiwa kumtafuta, kumfuata na kumshawishi baba mzazi wa mtoto ili wafanye biashara ya viungo vya binadamu. Pia anatuhumiwa kuwa ndiye aliyemtafuta mganga wa jadi na kulipa gharama zote za uganga. Lakini mtoto Asimwe alichukuliwa nyumbani kwao kaskazini magharibi mwa nchi hiyo katika kijiji cha Bulamula, kata ya Kamachum wilayani Muleba mkoani Kagera Mei 30 majira ya saa 2 usiku. Baada ya tukio hili la mtoto Asimwe, polisi mkoani Kagera wamesema wameimarisha ushirikiano na wananchi kupata taarifa za wahalifu kwa haraka na kuimarisha ulinzi kwa watu wenye ualbino. Kwa Kagera hii ndiyo limetokea, lakini sidhani kama yanaweza kutokea matukio mengine ya namna hiyo kwa mkoa huu, kwa sababu polisi ipo karibu sana na wananchi na imejikita sana kwa polisi jamii na ile miradi yake, lakini kata zote zina wakaguzi kata na askari kata na vikundi shirikishi. Kwa ujumla, wananchi wa maeneo haya wamejipanga vizuri kwa sasa. Miaka 10 iliyopita juhudi kubwa zilifanywa kukamata wahalifu na kutoa elimu kwa umma kukubaliana na mauaji haya ya kikatili. Mathalan, mwanzoni mwa mwaka 2015 zaidi ya waganga wa jadi 200 walikamatwa wakihusishwa na mauaji haya ya kinyama. Kuibuka kwa matukio haya mapya kunaashiria uhitaji tena kwa jamii ya vyombo vya ulinzi na usalama kuimarisha ulinzi na usalama wa watu wenye ualbino Tanzania.